Hello, karibu tena katika chaneli yetu pendwa Vitabu na Uchambuzi, na ni wakati mzuri tena ambao tutakuwa na kitabu pendwa na kitabu bora sana, Maandalizi Huongeza Thamani. Kitabu ni Maandalizi Huongeza Thamani, na ni kitabu kimeandikwa na Mchungaji James Kalekwa. Ni kitabu bora sana ambacho kitatupa mtazamo chanya na kitatuonyesha kwa habari ya maandalizi. Na jambo jema au jambo zuri, kitabu hiki ni bure kabisa na kinapatikana kwa nakala laini. Unaweza ukajipatia nakala yako ya kitabu hiki bure kabisa kutoka kwa mwandishi, ukawasiliana naye kwenye kurasa zake, ukafuatilia za mitandao hilo hilo kwa jina lake James Kalekwa. Lakini vile vile unaweza ukacomment hapo chini kwenye comment kama utakuwa ukihitaji hiki kitabu, tunaweza tukakusaidia kukipata ili mradi ukapata haya maarifa ambayo nitakuwa ninafanya uwasilishaji au dondoo kwa ufupi kuhusiana na kitabu hiki, Maandalizi Huongeza Thamani. Basi bila kupoteza wakati tuingie moja kwa moja kuanza kutazama habari ya maandalizi. Zana ya maandalizi. Muda unaotoa kwenye maandalizi unaeleza ni kiasi gani unaamini uendako. Kwa kumbe, ili tuone unaamini mahali fulani unakokwenda, lazima tuone namna unavyojiandaa. Kwa maandalizi unayojiandaa nayo ni picha, ni ujumbe unaoenda kwa kile kitu unachotamani kuwa. Kwa kama unatamani kuwa mwanasoka au unatamani kuwa mchungaji au unatamani kuwa mfanyabiashara, kile unachojiandaa, unachofanya unapojiandaa ndicho kinachotuonyesha unaamini kiasi gani kule unakoenda. Kama hujiandai, ina maana haujiamini na kule unakotaka kwenda. Kwa hivyo maandalizi yanaongeza thamani. Tutakuwa tukiendelea kuchambua baadhi ya mambo ya msingi ambayo mimi binafsi niliposoma kitabu hiki nilijifunza, na ninataka walau na wewe ndugu mtazamaji wangu ujipatie thamani katika kuchambua na kujifunza kutoka kwenye kitabu hiki ambacho mchungaji James Kalekwa ameachilia hekima hii ya kusaidia watu mbalimbali, hasa sisi tulio vijana ambao tunatamani kuona tunaenda mahara fulani. Lazima tujitahidi sana kujua na kupata haya maarifa ya kutusaidia na kutuvusha. Lakini jambo la pili ambalo linaendelea kuguswa hapa ni kwa kina cha maandalizi kinaamua kina cha matokeo. Kwa kina cha maandalizi, depth of your preparation, inaamua effect yako, inaamua matokeo yako ya wenye. Kwa kina, unajiandaa kwa kina gani, uko tayari kwenda umbali gani katika maandalizi, itaamua matokeo yako. Kwa kumbe matokeo sio tu kitu ambacho ni huru, ila kimefungamanishwa, ni tegemezi ya maandalizi. Kwa kama unataka matokeo makubwa, basi jiandae kwa ukubwa. Kama unataka matokeo makubwa, jiandae kwa ukubwa. Kama utakuwa unatamani kuona mambo makubwa yanatokea kwenye maisha yako, jiandae mapema, kwa sababu wewe unajua unakoenda. Jiandae kwa viwango hivyo, ndipo utakapoona hayo matokeo. Na sasa tuendelee zaidi kuona jambo lingine. Anasema ukitegea kujiandaa utaaibika kwenye uwanja wa maisha. Kwa kama utategea kujiandaa, kama timu za mipira isipojiandaa vizuri, kafanya makambi ya kujipanga katika mchezo, itaaibika siku ya mechi, itafungwa goli nyingi sana. Kwa kwenye uwanja wa maisha pia kuna jambo kama hilo. Usipojiandaa vizuri katika maandalizi kuyaelekea hayo maisha, basi utajikuta unafungwa magoli mengi sana katika uwanja wa maisha. Unakuwa na makosa mengi sana, kwa sababu makosa mengine ulipaswa kuyaepuka mapema wakati wa maandalizi, lakini wewe kwa sababu hukujiandaa, basi utajikuta unakosea sana, unakuwa na makosa mengi sana. Na ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 9 na mstari wa 23 hadi 27, utaona washindanao katika mchezo wanajizuia katika yote. Ukisoma hapo naona anasema kuna namna ambao wanapiga mbio ili wapate ile thawabu, wapate ile tuzo. Kwa kama kuna namna ambayo ya kupiga mbio inayowafanya wapate, kumbe kwenye maisha pia kuna namna ambayo tunaweza tukafanya, tukajiandaa kwa namna fulani ambako kutatuletea matokeo yale ambayo tunatamani kuyaona katika maisha yetu au katika maisha yako. Namna ya kupiga mbio ili upate ni kwa namna ya maandalizi, kwa hamna ujanja mwingine. Kama kuna namna unataka Kupata jambo, kupata, upige mbio kwa namna ambayo itakuletea kupata, basi ni kwa namna ya maandalizi. Kama utakwepa kujiandaa, basi ujue kabisa umekwepa njia ya kufikia matokeo. Hiyo ndio njia pekee ambayo inaweza kukuletea matokeo makubwa ambayo ni ya kutokupuuzwa. Waliojiandaa huwa matokeo yao yanatokea bila kupuuzwa. Kwa hivyo jiandae vizuri mpendwa, na matokeo yako yataonekana. Piga mbio kwa namna hiyo, piga mbio kwa namna ya maandalizi. Unaamini kuna mahali unaenda, anza kujiandaa, kwa sababu wewe umeona unakoenda, jiandae mapema. Mambo, matokeo yatakuja, watu wengine watakuja baadaye waone kama una bahati, waone kama imekuwaje, lakini ndivyo ilivyo. Kumbe kuna wakati ulikuwa ukijiandaa. Na tuone sasa kanuni tano kuhusiana na maandalizi. Kanuni tano kuhusiana na maandalizi. Hizo kanuni tano, ya kwanza tunaanza kuona muda mrefu hutumika kwenye maandalizi kuliko kwenye mchezo halisi. Wote wanaoshinda kwenye mchezo wa maisha, uchumi, ndoa, utumishi na kadhalika waliwekeza muda kujiandaa. Kwa hakuna ushindi unaokuja kwa bahati mbaya. Yoyote unayemwona anashinda, basi jua aliwekeza muda katika uwanja wa maandalizi. Hata kama ulikuwa humuoni muda aliyowekeza, basi tambua kabisa kuna muda alikuwa amewekeza kwenye uwanja wa maandalizi, ndio maana ameweza kufikia hatua hiyo na ameshinda na kuchukua hatua nyingine ambayo imekuwa ni bora zaidi. Kwa tambua kabisa hilo ya kwamba kwenye muda mrefu unatumika kwenye maandalizi kuliko kwenye mchezo halisi. Kwa hakikisha unajiandaa. Angalia timu za mipira zinatumia muda mrefu sana kukaa kwenye makambi huko, zinakaa. Angalia zinatumia miezi kujiandaa hata na mechi moja tu, lakini zinakaa miezi mingi kwa ajili ya kufanya mazoezi na kujiimarisha. Hata siku hiyo ya mechi inapofika, basi wanacheza dakika 90 tu, wakati wamejiandaa kwa miezi, pengine hata miaka, wanajiandaa kwa ajili ya mechi moja. Angalia watu wanavyojiandaa kwa ajili ya kombe la dunia. Angalia namna ambavyo wanajiandaa kwa ajili ya kombe la dunia mpira wa miguu. Yaani kwa muda mrefu watu wanakuwa na hiyo, wana mpango mkakati wa muda mrefu, wanaendelea kujiandaa, kujiandaa, kujiandaa. Wakati watakapofika hizo dakika 90 zinapotokea za kuonyesha onyesho la maandalizi yao, basi wanakuwa wako bora sana kwa sababu walijiandaa. Na jambo lingine la pili, maandalizi au kanuni ya pili, anasema maandalizi hayawavutii watazamaji kama mchezo halisi. Kwa ndo maana hakuna anayegombea tiketi kwenda kutazama maandalizi. Ndio maana ukisikia timu fulani iko kwenye kambi fulani inajiandaa, hakuna mtu anakimbilia huko kwenda kutafuta tiketi ya kwenda kuangalia maandalizi. Hakuna mtu anayevutiwa na maandalizi, kila mmoja anavutiwa na mchezo halisi. Lakini sasa jambo la kushangaza ni kwamba huo muda wa mchezo ni muda kidogo sana ukilinganisha na muda wa maandalizi. Hivyo jiweke tayari kujiandaa mpendwa, jiweke tayari rafiki yangu, jiandae. Hakuna mtu anavutiwa na maandalizi, lakini jiandae. Usitafute kuonekana wakati wa maandalizi. Mwandishi hapa anasisitiza kwa bwana, unakuta mtu mwingine ana mahali anaenda, lakini kwa sababu anajiandaa, anataka watu waone, anataka watu waanze kuona, mbona mimi napambana sana lakini watu hawaoni. Kwenye wakati wa maandalizi, wala usipambane kutaka kutuonyesha kwenye mitandao, usipambane kutaka kutuonyesha eti wewe uko milimani sijui unaomba, unafunga, unafanya nini. Wakati wa maandalizi watu hawako interested. Watu wanasubiri wakati wa real performance, watu wanasubiri wakati ule wa onyesho, wakati wa mechi halisi, ndio watu wanakuwa sasa wako tayari kukusikiliza, macho na masikio yao yanakuangalia. Kwa wakati wa maandalizi, wewe focus. Elekeza macho yako yote, juhudi zako zote, fahamu zako zote kwenye kujiandaa. Utakapoelekeza hivyo kwenye kujiandaa, fahamu, akili na fikra zako zote zikawa kwenye kujiandaa, basi wakati wa mchezo utakapotokea utaona watu wanaanza kukutazama. Sitaki sana kujionyesha wakati wa maandalizi, utaharibu, utaonekana haujaiva, utaonekana wakati bado haujaiva. Chakula kikitolewa kwenye moto wakati kinaandaliwa, kikitolewa jikoni kabla hakijaiva, kinakuwa sio kizuri. Lakini maandalizi yake yanapokamilika, kikitoka kikaja mezani, ndipo utakuta harufu ni nzuri, yani kinanukia, utakuta ladha ni tamu, kwa sababu tayari kimepikwa kikaiva, alafu kikija kikatoka kinakuwa tayari kwenye hali nzuri. Kwa hiyo usitafute kuonekana wakati wa maandalizi. Nobody is interested on preparations. Hakuna aliyekuwa ambaye yuko anavutiwa na maandalizi. Maandalizi watu hayavutiwi nayo, lakini watu wanavutiwa na mchezo halisi. Lakini maandalizi sio kipindi cha kuonekana. Angalia Daudi mfano alipokuwa anaua dubu na simba machungani, hakuna aliyemsifia. Alikuwa yuko huko machungani anaua dubu kweli, anaua simba, lakini hakuna mtu aliyekuwa anamsifia kwa huyu kijana anaua dubu na simba. Lakini wakati wa onyesho ulipotokea, alipomuua Mfilisti au lile jitu, ndipo ambapo ikatokea sasa kujulikana ya kwamba kuna kijana hodari, kuna kijana shujaa, kuna kijana anafanya makubwa. Kumbe alikuwa akifanya tangu hapo kale huko machungani, lakini watu walikuwa hawajui. Jambo lingine ambalo tunapaswa kulijua ni kuwa ukiona unashangiliwa wakati wa maandalizi, ujue upo karibu na kuangamia na kupotezwa. Yaani ukiona unashangiliwa wakati unajiandaa, basi jua kabisa wewe unaangamia na unapotezwa. Jambo la msingi katika maandalizi, jizuie, kwa sababu tumeona kwenye mstari kule juu kwenye Wakorintho anasema wanaocheza katika wanaojiandaa katika michezo wanajizuia katika yote. Wanajizuia katika yote. Kwa jizuie kuonekana, jizuie, na kila anayeshinda kwenye michezo hujizuia katika yote. Jizuie, usitake sifa za watu, jizuie, nenda focus, weka mtazamo wako mahala pamoja pale unapokwenda, mwisho wa siku matokeo yataonekana. Kanuni ya tatu katika maandalizi ni maandalizi huambatana na maumivu mengi kuliko mchezo halisi au kuliko mchezo wenyewe. Kwa unaona maandalizi, mtu anapata maumivu mengi sana katika wakati wa maandalizi kuliko kwenye mchezo halisi. Kuna vitu ambavyo unakuta amefanya vingi sana kwenye maandalizi, hata wakati wa onyesho vingine hata havitaonekana, lakini ataonyesha vichache tu vile ambavyo alikuwa akifanya huko kwenye maandalizi. Kwenye maandalizi usilishe shauku yako. Wanaoenda mbali kimaisha hawalishi hamu zao, mfano hamu ya chakula, hamu ya usingizi na vionjo vingine visivyo na mchango kwenye hatima yako. Kwa wakati wa maandalizi ni wakati ambao wewe mwenyewe unasema ni kama self denial, unajikataa mwenyewe. Ni wakati ambao sio wa kulisha shauku zako, sio wakati wa kulisha yale matamanio yako kama hamu za usingizi, unataka kulala muda wote, unataka umechoka, unaacha mambo. Wakati wa maandalizi ni wakati wa kupush hard, ni wakati wa kujisukuma kutenda, ni wakati wa kwenda mbele kufanya, kuhakikisha unaendelea mbele na mbele na mbele, hata ulilokuwa unaliandaa nalo linatokea. Kwa wakati wa maandalizi ni wakati wa kuendelea kujinoa, wala sio wakati wa kulisha shauku zako. Na jambo lingine anasema lazima umie kwenye maandalizi. Lazima umie kwenye maandalizi. Ukitaka kula vizuri wakati wa ujana utakula hatima yako. Sasa mwandishi anatuuliza kuna faida gani sasa kula ikiwa unakula hatima yako? Wewe kijana, wakati wa ujana, wakati wa maandalizi, ukila sana utajikuta mpaka umekula hatima yako. Sasa kuna faida gani kuendelea kula kama mpaka unakula hatima yako? Anakuuliza mwandishi hapa. Lakini kanuni ya nne ni unachokiona kwenye uwanja wa michezo ni matokeo ya kurudia rudia. Kwa maandalizi ni kurudia rudia kanuni zile ambazo zinaleta matokeo. Naona unachokiona jukwani ni matokeo ya kurudia rudia sirini. Mtu anapofanya kitu jukwani, wewe unakipenda jukwani, basi amejiandaa sana huko sirini ambako wewe umuone behind the scene. Oh, amejiandaa mambo mengi sana, amefanya mengi sana mpaka anapokuja jukwani wewe unaona ni yuko perfect, lakini amerudia sana sana tena na tena na tena. Anasema ili uwe mbobevu lazima uwe umefanya kwa kurudia rudia rudia mpaka uweze, unaona, uweze kufanya urudie rudie jambo hilo mara nyingi mpaka uweze kufanya bila kufikiri mara mbili. Kwa ili tukuone umeshabobea kwenye jambo fulani, unakuwa umelifanya kwa kurudia rudia kwa kurudia rudia mpaka unakuja kuanza kulifanya bila hata kufikiria, kwa sababu tayari akili yako imeshalielewa, unaanza kutenda tu, yani automatically inakuwa, kwa sababu tayari umeelewa hiyo kanuni ya kimaandalizi. Lakini kama hukujiandaa, basi tambua kabisa ya kwamba matokeo yako yatakuwa tofauti.
Kwa hapa ninatamani uone jambo hili, natamani uone jambo hili ili uzidi kuwa unapojiandaa na kurudia rudia usichoke. Anasema kurudia rudia huchosha, ila ndio mlango wa ubobevu. Ukikwepa kurudia rudia jambo, mara nyingi unajipa ujumbe kwamba hutaki au unakwepa ubobevu wa jambo hilo. Kwa kurudia rudia ndio funguo ya kubobea. Kurudia rudia ndio funguo ya kubobea. Na kawaida kuna kanuni zinasema watu tunajifunza mambo kupitia kurudia rudia. Kwa unapojirudia rudia ndio unajenga tabia. Unapojirudia rudia unaanza kutengeneza mtazamo wa namna fulani. Kwa kumbuka kuwa ubobevu unajengwa kwa kurudia rudia. Kwa hakikisha hata kama kurudia rudia jambo hilo hilo kunachosha, watu wanapenda vitu vipya, lakini rudia rudia, kurudia rudia jambo ndio kunakupa ubobevu wa jambo hilo. Kiwango cha maandalizi kiwango cha maandalizi na hiyo kanuni namba 5 sasa, kanuni namba 5 anasema kiwango cha maandalizi kinaamua kiwango cha matokeo. Kwa kadri unavyojiandaa inaonyesha utakuwa na matokeo kiasi gani. Kwa kadri unavyojiandaa ndipo ambapo unaonyesha utakuwa na matokeo kiasi gani. Katika ujana ndipo kipindi cha uwekezaji unaoweza kujia, yaani unaweza katika ujana unaweza ukawekeza uwekezaji ambao utakusaidia au unaweza kujua utakuwa mzee wa namna gani katika maandalizi hayo. Kwa ujanani hapa ndipo ambapo naamua maisha yako ya uzeeni. Ndio maana wengine wanasemaga kula ujana, fainali inakuja uzeeni. Kwa kwenye ujana hapa ndiko ambako unaweza ukaamua uwe mzee wa namna gani. Wanasema unaweza ukaamua ukawa mzee atakayekuwa anacheza golf au ukawa mzee atakayekuwa anacheza draft na mabao. Kwa wewe mwenyewe katika ujana wako hapa unaweza ukafanya maamuzi hapa hapa kwa kupitia maandalizi. Kama utajiandaa vizuri, basi utakuwa kati ya hao wazee wenye maana ambao watakuwepo kipindi hicho wakifanya mambo makubwa. Basi tunaenda aina kubwa mbili za maandalizi. Aina mbili kubwa za maandalizi. Aina ya kwanza ni maandalizi ya ujumla, once and for all. Yaani hii mtu anajiandaa maandalizi ambayo ni ya mara moja. Anachukua yani akifanya hiyo maandalizi basi inakuwa imemchukua kwa maisha yake yote, hatahitaji kujiandaa tena. Na mbili, maandalizi ya siku kwa siku, mtindo au mfumo fulani wa maisha. Unafanya siku kwa siku hata inakuwa mtindo wako wa maisha. Kwa hiyo ni maandalizi ya siku kwa siku ambayo inakuchukua muda mrefu kwa kuendelea mpaka inakuwa tabia yako. Lakini mifano kuhusu maandalizi ya ujumla na ya siku kwa siku. Sasa tuone hapa mifano yake ya haya aina au aina mbili hizi za maandalizi ni nini. Ya kwanza kabisa ni Bwana Yesu. Mathayo 4:1-11, tunaona kwa habari ya Yesu alipofanya mfungo wa siku 40. Yalikuwa ni maandalizi ya ujumla ya huduma yake. Unaona Yesu amefanya mfungo kwa muda huo wote, na ndipo ambapo anaenda kuianza huduma. Alipelekwa na Roho nyikani, akafunga, akaomba, na ndipo ilikuwa mwanzo wa maandalizi, yani jumla, alijiandaa kwa ujumla kwa hizo siku 40, na ndipo akawa ameiendea huduma iliyokuwa mbele yake. Wekeza muda wa kuyaombea unayotamani kuyaona katika maisha. Kwa hapa jitahidi kuweka muda, anza kuyaombea. Tulisema katika kanuni zingine ya kwamba usipuuze maombi, ni kanuni ya msingi sana kuleta mageuzi kwenye maisha yako. Basi hapa anza hapo, wekeza muda kuyaombea unayotamani. Lakini Luka 4:14, habari za Yesu baada ya mfungo alipotoka milimani zikaanza kuenea. Baada aliyokuwa akifanya mambo, habari zake sasa zinaenea. Ametoka kwenye maandalizi huko nyikani, lakini alipotoka akaanza kufanya huduma, habari zake hakuhitaji watu wa kumfanyia publicity au watu wa kumtangaza. Yeye mwenyewe alikuwa matendo yake yanaenea na yanasikika kila kona za miji. Kwa jambo lingine, kufanya maandalizi ya nguvu ndiko husababisha uenee. Kwa ukijiandaa kwa nguvu ndipo ambapo sasa habari zako zinaanza kuenea. Luka 22:39, kama ilivyokuwa desturi. Unaona hapa Yesu alikuwa anafanya mambo kama ilivyokuwa desturi yake, alikuwa anaomba, alikuwa anafanya. Yani hiyo sasa unaanza kuona maandalizi hayo. Lakini jambo lingine unaona unataka matokeo.
Unataka matokeo, zika muda wako katika maandalizi. Kwa kama unataka matokeo kweli, unamaanisha kutaka matokeo fulani kwenye maisha, zika muda wako katika kujiandaa, zika muda wako katika maandalizi. Hakika matokeo hayo hayatazuilika, matokeo yako yataonekana. Lakini jambo namba 2, tunaona mfano wa pili ni mtumishi John G. Lake, a man of healing faith. Katika kitabu cha The God's General, huyu amemwelezea mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa John G. Lake, ambaye alikuwa ni kati ya mashujaa wa imani, God's General, ambao huyu alizaliwa katika mazingira yaliyozungukwa na magonjwa na vifo. Kwa aliamua kwa kutafuta suluhisho kwa kumtafuta Bwana, na alifanikiwa na hakuamini njia za wanasayansi. Huyu alimwamini Bwana kwa habari ya magonjwa. Alikuwa anasema the man of healing faith. Alikuwa alizaliwa kwenye magonjwa na matatizo, akaamua kumtafuta Mungu kwa habari ya afya na uzima. Huyu ni mtu ambaye alifikia hatua ana ugonjwa fulani uliibuka, tufanye mfano ni kama corona, lakini ulikuwa ni ugonjwa ambao unaathiri watu wanauogopa. Yeye akasema mimi kwa imani aliyokuwa amekuwa nayo, achukua hiyo virusi, anaomba behind, yani virusi vinakufa, yani wanasayansi wanatazama yeye kwenye hicho chumba, damu yake haiathiriwi na hiyo kitu cha hivyo virusi. Kwa unaona a man of healing faith, na alikuwa amini habari za mambo ya uponyaji kwa namna ya wana wa science, yeye alikuwa amemwamini Bwana. Lakini namba 3 tunaona mtu mwingine ambaye anaitwa Usain Bolt, the fastest man. Huyu ni mtu ambaye mtu mwenye kasi zaidi ulimwenguni. Basi huyu mwanariadha wa mbio fupi ni mtu wa Jamaika huko, ni mtu wa mbio fupi anayesadikika ni mwenye kasi kuliko wanadamu wote. Anasema alijiandaa huko nchini kwake Jamaika kwa miaka 20 ili kuja kukimbia mashindano ya Olympic, ambapo alitumia dakika 1 na sekunde 15. Dakika sija nukuu vizuri. Ajabu hii, anajiandaa kwa miaka 20 ili kukimbia kwa dakika au kwa sekunde 9. Kinyume chake ndio ni kweli. Wengi hufanya kujiandaa dakika 2, unataka kwenda miaka 20. Hakuna uwiano. Ameshiriki mashindano na kushinda medali 9 za dhahabu, na utajiri wake ni trilioni dola 199 milioni au trilioni 273 za Tanzania. Watu tunafanana kama tunafanana kama mikono, miguu wote tunayo. Kinachotutofautisha ni thamani, na thamani hiyo inajengwa na maandalizi. Basi hapa alikuwa anamuelezea huyu mkimbiaji ambaye ni mkimbiaji wa mbio fupi. Kuna hii quotation ambazo wanasema watu kama ni utani, lakini inasisitiza, zinahamasisha maandalizi. Nimejiandaa kusoma historia zake halisi kwa kumfuatilia. Ni amejiandaa kwa miaka kama 7 ili kuja kukimbia kwa hizi dakika 9. Yeye anasema, watu wanasema amekimbia, amejiandaa kwa muda wa miaka 20 ili kukimbia dakika 2, au anakimbia lakini anaweza kukimbia umbali wa mita 100 kwa sekunde 9. Kwa ni mtu ambaye ana kasi na amekuwa hapo kwa maandalizi ya muda mrefu ambayo sasa inamfanya kuwa na mtu mwenye kasi zaidi, na chochote anachokigusa sasa kinageuka kuwa dhahabu. Akivaa kitu fulani anakuwa na kama, yani vitu vyake anavyovifanya watu wanavipenda kwa sababu alijiandaa kwa muda mrefu na amekuwa mtu ambaye ni maarufu. Makampuni wanamtaka kufanya naye matangazo au promotion ya vitu vyao. Ndio kama hivi ambavyo wanasema sasa, kinachotofautisha thamani ni maandalizi. Alitumia muda mrefu kujiandaa na amekuwa na utajiri wa hizo dola milioni 119, ni kama ambavyo unaona ni trilioni 273 za Kitanzania, na amekuwa ni mtu tajiri kwa ajili ya matokeo ya haya maandalizi. Lakini huoni mtu kama alikuwa akimshabikia na kumshangilia alipokuwa huko akijiandaa kwa miaka yote hiyo, lakini naye anasema watu wengi wanakata tamaa wasipoona matokeo ndani ya miezi miwili, wakati Jiandaa kwenye jambo kubwa, basi wanaacha, wakati yeye amejiandaa kwa miaka hiyo yote ili kukimbia kwa sekunde 9. Amejiandaa miaka karibia yote 7 na zaidi huko, lakini ameweza kukimbia kwa miaka. Wakati wengine anataka ajiandae sekunde 9 ukurupuke tu alafu ukafanye mambo makubwa kwa miaka hiyo 7, hutaweza. Hautaweza kabisa, utatapika hata huo ulimi ukiingia kwenye riadha ukitaka kukimbia kwa namna hiyo, kwa sababu huna maandalizi. Lakini ukiwa na maandalizi utaweza. Ujana ni kipindi cha kuongeza thamani. Usipokuwa na thamani watu wataanza kukukwepa. Kwa mpendwa, hakikisha unajiongezea thamani. Ukiwa kijana, kama hautaongeza thamani, basi jua kabisa watu wataanza kukukwepa kwa sababu thamani yako haivuti. Binti, mbali na kuonyesha midomo na kubinua umbo, una thamani gani nyingine ili kufaa kuwa mke? Haitoshi kumvutia mtu kimwili, ongeza thamani. Kwa mabinti haitoshi tu kupaka midomo na kubinua maumbile, lakini kitakachokufanya uvutie watu na wakae na wewe kwenye maisha yao ni hiyo thamani. Lakini kijana pia vile vile ongeza thamani yako. Thamani yako si tu katika kuinua vyuma na kuwa na umbo zuri, lakini kinachohitajika hapa ni kuwa na maandalizi na kuongeza thamani. Matokeo ya maandalizi na kuongeza thamani, kwa sababu kitabu chetu kumbuka kinaitwa maandalizi huongeza thamani. Sasa tuangalie matokeo ya maandalizi na kuongeza thamani. Kufahamika kama mjuzi na mbobevu kwenye jambo fulani. Ukiongeza thamani utafahamika kuwa mjuzi na mbobevu wa jambo fulani. Kwa ni advantage, ni faida kujulikana kama mbobevu na mtaalamu wa jambo fulani. Nyakati wa pili 2:11-14, hapa tunaona waraka wa mfalme wa Tiro, na naona mtu anaitwa Hiramu. Hiramu huyu ni mstadi wa kuchora na kufikiri fikra yoyote. Yaani huyu anachonga, anachora na anaweza akatengeneza vitu kwa namna yoyote ile ambayo inatakiwa. Kwa huyu Hiram alikuwa ni mstadi, anatajwa mpaka jina lake kwa jina lake kwa sababu ni mtu mstadi. Maandalizi na kuongeza thamani kuna kupa kufahamika kama mbobevu wa eneo fulani. Kwa hiyo ili uwe mbobevu lazima ujiandalie na ukaongeza thamani, basi watu watakufahamu kama mbobevu. Na matokeo ya pili ya kuongeza ya maandalizi na kuongeza thamani basi ni kufanya kutenda kazi pamoja na wafalme. Huyu Hiramu anafanya kazi na wafalme. Ukijiandaa na kuongeza thamani, umejihakikishia kiti kwenye kikao cha wafalme au watu wakuu. Kwa kama utakuwa unajiongezea thamani, basi wewe unatengeneza nafasi yako kwenye kiti, yani unatengeneza kiti chako, unajitengenezea space kwenye wakuu, kwenye meza ya wakuu, kwa wafalme. Utafanya kazi na nchi na wafalme wa nchi, utafanya kazi na maraisi na utakuwa na watu wakuu, utafanya kazi na makampuni, utafanya kazi na, kwa sababu tayari umeongeza thamani. Kwa kama unaongeza thamani, basi unatengeneza hapo kiti chako kiwepo katika meza ya wakuu. Namba tatu, unakuwa na uhakika wa matokeo. Kwa kama utaamua kuongeza thamani na kujiandaa, basi tambua kabisa ya kwamba unakuwa unauhakikishia matokeo. Ukisoma kitabu cha Waamuzi katika sura ya 20 na mstari wa 16, ile Biblia ya Habari Njema, walikuwa watu 700 walitumia kushoto, kila mmoja aliweza kurusha jiwe kwa kombeo na kulenga hata unywele bila kukosea. Kwa unaona ukisoma hiki kitabu, watu hawa walikuwa ni wabobevu, walikuwa ni mashujaa, walikuwa na uwezo wa kulenga na kombeo. Kumbuka kombeo, mtu anaweka jiwe kwenye kitu kama ngozi, anazungusha, alafu anatupa lile jiwe. Kwa anasema huyu mtu anatupa jiwe, anaweza kulenga kitu chembamba usawa wa uzi au usawa wa nywele, ikiweka anaweza akarusha jiwe bila kukosa. Sasa angalia, amerudia rudia mara ngapi mpaka amefikia kiwango cha ubobevu kiasi hicho. Kwa maana hawa watu walikuwa ni akilenga amepatia, akilenga amepatia, hawezi kukosea, kwa sababu kama anaweza akalenga kitu chembamba usawa wa unywele, ina maana anaweza Akamlenga. Sasa huyo mtu ndo akamlenga mtu na hilo jiwe kwenye kombeo lake, atamkosa? Kama anaweza kalenga kitu chembamba usawa wa nywele na akakipatia. Kwa kumbe ubobevu unatufanya kuhakikisha matokeo. Ukijiandaa kuwa na uhakika, ukijiandaa unakuwa na uhakika na matokeo. Unalenga na unapata. Kwa unaona, ukianza kujiandaa vizuri basi unaanza kujikuta umekuwa na uhakika na matokeo. Unacholenga unakipata, unacholenga unakipata, unalenga unapata, kwa sababu tayari umejiandaa. Je, maamuzi gani umefanya bila kukosea? Maamuzi gani unafanya, unaweza kufanya bila kukosea? Watu wengi hawana uhakika na maamuzi yao wenyewe. Unaona, kwa kila mmoja unakuta anakuwa na ana mashaka, yani ana mashaka na maamuzi yake hata ya kwake yeye mwenyewe. Lakini mwandishi hapa anatusisitiza ya kwamba je, unalenga kitu gani bila kukosea? Kwa sababu ubobevu na maandalizi ndio vitakao kuletea uwe na uwezo huo wa kulenga kitu na bila kukosea. Na ukifanya maandalizi na kujiongezea thamani, matokeo yako ni uhakika. Kwa kama utafanya maandalizi na kujiongezea thamani, basi ni uhakika. Kumbuka jambo lingine, haya tumeona mambo matatu: kufahamika kama mjuzi, matokeo ya maandalizi na kuongeza thamani, utafahamika kama mjuzi, utafanya na kutenda pamoja na wakuu, lakini unakuwa na uhakika na matokeo yako. Hayo ni mambo matatu ambayo yanatokana na maandalizi na kuongeza thamani. Lakini jambo lingine ni maandalizi kimaarifa. Hosea 4:6, Yeremia 3:15, Zaburi 78 na mstari wa 72. Hapo utaanza kuona mambo kadhaa kuwa kama watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, naona hapo kwenye Hosea. Lakini katika hii kazi swala la kujiongezea maarifa, kujifunza, kuchambua ni sehemu ya maisha, sio hobi. Kwa kumbuka kuwa kuchambua, kujifunza, kujiongezea maarifa ni swala ambalo ni sehemu ya maisha, usilifanye likawa kama hobi. Pamoja na mengi haya yasiachwe. Matendo ya Mitume 6:2-2. Ukiacha kulihudumia neno unapoteza sauti sokole hapo. Naelezea kitabu cha Timotheo 4:13, kwa maarifa katika mambo yote, kujua kufundisha. Yes, hapo naona kwa habari nyingine anasema kwa habari ya kujua kufundisha, hajuaye kufundisha. Hii pia ni jambo lingine ambalo ni la msingi, tunaanza kuliona hapo kwa maandalizi. Hapa ni nataka tuishie hapa na tuyaone haya kwa sura na msingi huo, kuwa ujiongezee maarifa. Unapaswa kujiongezea maarifa. Jiongezee maarifa, tafuta namna na ushauri. Mchungaji ameshauri jambo zuri sana hapa, kwa hata mtu anapotafuta kuwa mtumishi mwenye viwango vizuri, lazima sifa ujue kufundisha. Uwezo kalala ukaamka ukajikuta unajua kufundisha. Kujua kufundisha ni kujifunza, unapata maarifa ya ufundishaji. Kwa ukiona umeanza hapo, angalia kama uko kwenye huduma, jifunze kulihudumia neno, tafuta maarifa katika mambo yote. Kujua kufundisha ni sifa ya mchungaji wa kanisa la mahali pamoja, Timotheo 3:2 utaona hapo. Lakini kujua kufundisha fundisho, doctrine, ufunuo, rema, neno la uvuviwa na Roho. Kwa hakikisha hapo. Na mchungaji ameshauri jiandikishe kwa taasisi rasmi za kielimu, usikae bila kujifunza. Kwa ili kujiongezea thamani, kama wewe unataka kusimama katika na kuongeza thamani katika maisha yako, hasa katika mambo mbalimbali ambayo unatamani kuyaendea kwenye maisha, basi enroll, jisajili katika sehemu mbalimbali za kujifunza. Jifunze, jiongezee maarifa. Maarifa hayaozi. Maarifa madamu unaendelea kuyapata na kuwa nayo, ndio yanayokupelekea kuwa na hekima, ndio yanakupelekea kuwa mtendaji, kuwa mbobevu, kuwa na busara ya namna ya utendaji wa jambo. Nimekwambia kitabu hiki ni Bure kabisa, mchungaji anavitoa bure kabisa. Unaweza ukajipatia nakala yako, unaweza ukaniandikia hapo kwenye comment tukaona namna ya kukusaidia kupata nakala yako na wewe ukajisomea, kwa sababu mchungaji ameelezea mambo mengi sana. Na zaidi sana unaweza ukamfuatilia kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii au hapa YouTube unaweza ukamfuatilia mchungaji James Kalekwa. Utaendelea kujifunza mengi kutoka kwake, na amekuwa akifundisha na kutoa hivi vitabu bure kabisa. Kama unavyoona ni maarifa ambayo yanatusaidia na kutupa kusogea. Ninakusihi sana, fuatilia, jifunze, endelea kuinuka na kujiandaa ili siku moja kwa kutazama hii video tukakuone ukiwa mahali pa wakuu. Mimi mwenyewe ninaendelea kujiandaa hivi hivi unavyoona ninafanya, lakini ninaendelea kujiandaa pia na mambo mbalimbali, kwa sababu ni wakati wa maandalizi. Kuna mambo mengine ambayo hutayaona nikiyafanya, lakini kuna wakati ambapo utafika, kwa sababu tumeambiwa unapojiandaa unakuwa na uhakika na matokeo, basi ni hakika matokeo yake ya kazi hii utaiona. Kwa hiyo ninakusihi sana, endelea kujiandaa, endelea kujiongezea maarifa, endelea kujiweka tayari kwa maandalizi, usitake kushangiliwa sana. Na zaidi sana kuna video kadhaa ambazo zingine zimetangulia, tunachambua hapa vitabu mbalimbali vya kiroho, vya kijamii, vya kiuchumi, vya kisiasa na vitu mbalimbali tunaendelea kuchambua. Kama ungependa kuendelea kupata maarifa zaidi, subscribe kwenye channel yetu hapa, lakini vile vile bofya alama ya kengele, alika wengine, share hizi video ziwafikie watu wengi, kwa sababu tunatamani maarifa kama haya yawafikie watu wengi na watu wengi wapate kupiga hatua. Na kwa kuonyesha tu kuwa umetazama video hii hata mwisho, itaonyesha kama umebonyeza hapo alama ya kusubscribe, na tutafurahi sana kusikia kutoka kwako. Ukiwa na chochote umejifunza, tushirikishe hapo kwenye comment. Kama una swali weka kwenye comment, kama una chochote, una kitabu unatamani tukichambue, weka kwenye comment, na hapo tutakichambua, na tunatamani kusikia zaidi kutoka kwako, kwa sababu hiyo itakuwa ni namna bora ya kutupa nguvu ya kuendelea kufanya zaidi na zaidi na kukuletea tathari au dondoo za vitabu vingine bora sana ambavyo tunaendelea kuvisoma na kujifunza. Na si tu vitabu vya Kiswahili tunavyovichambua, tunachambua pia mpaka vitabu vya Kiingereza. Ukitafuta kwenye channel yetu @WisdomHack, unaweza ukatafuta ukasearch @WisdomHack, lakini vile vile channel yetu inaitwa Book Analysis. Book Analysis ni channel ambayo tunaendelea kuisimamia, pia tunaweka maarifa ya lugha ya Kiingereza, lakini hapa tunaweka uchambuzi wa vitabu vya Kiswahili. Kwa hiyo nikukaribishe sana, bofya hapo alama ya kusubscribe, tuendelee kuwa pamoja zaidi na zaidi na tuzidi kujifunza. Basi nikuage kutoka hapa studio kwetu. Mimi ni mchambuzi wako wa kitabu Japhetkatana. Ninakupenda sana na nimefurahi kuwa pamoja na wewe kwa muda wote huu. Unaweza pia ukafuatilia makala mbalimbali ambazo tunaendelea kuweka kwenye mitandao ya kijamii ya kwangu Japhetkatana. Unaweza ukasearch hapo ukaendelea pia kutufuatilia na kuendelea kujifunza mambo mbalimbali ambayo tunaendelea kuyaleta kwako. Basi nikutakie wakati mzuri na bye bye, na usisahau kusubscribe hapo. Thank you. We love you so much, so much, so much. Thank you.